Sana. Swali lingine alianza kwa kuandika Bwana Yesu asifiwe, amina. Anaitwa Fidelis Francis kutoka Gwanseli, Muleba. Kardinali Rugambwa alikuwa kardinali wangapi kuteuliwa kuwa kardinali wa Tanzania?
Kardinali Lauriani Rugambwa sio tu kwamba alikuwa kardinali wa kwanza Tanzania, alikuwa kardinali wa kwanza kabisa katika historia katika Afrika yote, katika Afrika yote, na alikuwa vile vile ndiye askofu Mwafrika wa kwanza hapa Tanzania.
Asante sana. Huyu ameandika, naomba niambie maaskofu waliongoza jimbo kuu la Dar es Salaam. Yeye anaitwa Deokari Matia kutoka Bashai, jimbo Katoliki la Mbulu.
Kama tulivyosema kifupi, jimbo kuu la Dar es Salaam lilianza kuongozwa na wasimamizi wawili, bado likiwa ni unyampara wa Dar es Salaam, unyampara wa Zanzibar ya Kusini. Baadaye likawapata maaskofu wawili wa Kibenediktini, Cassian Spiss na Spreiter wa Kibenediktini. Hapo hapo ilikuwa ni vikariati ya Zanzibar ya Kusini. Baadaye ikawapata maaskofu wawili wa Fransiskani, yani wa misionari. Na baada ya wale wa misionari ndio wakaja wa Afrika ambao wameshakuwa sasa tuna watatu. Alianza Rugambwa, akaja Kardinali Pengo, sasa yuko Baba Askofu Ruwaichi. Alafu wamepata na wasaidizi watano.
Asante sana. Huyu nikisoma swali la kwake mwingine ameandika tumsifu Yesu Kristu. Baba Askofu anasema swali, askofu mzalendo wa kwanza jimbo la Dar es Salaam alikuwa nani?
Milele amina. Alikuwa Rugambwa kama nilivyosema, ndiye alikuwa askofu Mwafrika wa kwanza, Mwafrika wa kwanza mzawa.
Pia aliuliza marudio ya kipindi hiki ni lini? Joseph Mayunga wa njia ya ng'ombe kwa Idi Arusha.
Kamweleze.
Marudio ya kipindi hiki kwa Radio Mbiu Sauti ya Faraja, marudio ni kila siku ya Jumapili na Jumatatu. Jumapili ni saa 11 jioni na Jumatatu ni saa 3 usiku. Kwa Radio Maria Tanzania, siku ya Jumatatu ndiyo marudio ya kipindi hiki saa 4 kamili usiku. Bila shaka atakuwa ameelewa vilivyo kabisa. Nikisoma swali lingine, huyu ameandika pamoja sana kaka, yeye anaitwa Sadot Samson kutoka Kilimahewa kwetu Kayanga Kitobo. Anaomba kujua papa wa kwanza alikuwa anaitwa nani?
Papa wa kwanza alikuwa Mtakatifu Petro Mwamba, ambapo kwao ilijengwa kanisa. Ndiye papa wa kwanza, na wengine wote ni wanamfuata, wanarithi Petro mtume.
Sawa sawa. Nikisoma swali lingine, huyu msikilizaji ameandika anaitwa Baba Jifti wa Kagondo Kaifo. Nimepata seminari ya Apososizi.
Na wala ni Apostles of Jesus.
Aha. Basi maandishi ndio yamenichanganya. Ameandika Apostles of Jesus Uganda, ipo Kabare, Uganda.
Yeah. Yeah.
Je, shirika hilo unaweza kutumia ukaingia kwenye diocese ya hapa?
Kule kutumia kuja kuwa padre wa jimbo la Bukoba lazima uwe umeidhinishwa na jimbo la Bukoba. Inawezekana ukapitia kule na baadaye ukaacha lile shirika, hapo ndio naomba kuwa jimbo la Bukoba. Hapo tunaweza tukakupokea au tusikupokee, itategemea utakavyoona. Ila inawezekana kwa sababu hapa tuna shirika la mitume wa Yesu, Apostles of Jesus, tunaita mitume wa Yesu, ambao wanafanya kazi hapa Bukoba katika parokia ya Maruku na parokia ya Kilimilile. Na kama wewe ni padre wa shirika hilo, wanaweza wenda wakakutuma kule, lakini si lazima wakutume huku. Wanaweza wakakutuma mahali popote pale ulimwenguni.
Sawa sawa. Nikisoma swali lingine la msikilizaji anaitwa Adelinus Gaspari kutoka Makongora Kamachumu. Ameandika tupo pamoja katika kipindi cha historia ya kanisa. Swali lake ni kwamba je, manamba walikuwa na kazi gani?
Manamba ilikuwa ni kazi ya kulazimishwa. Kwa mfano, walipokuwa wanalima barabara au wanalima miwa au wanalima vitu vingine, wanakwenda kwa mtemi, wanasema tunahitaji watu 30 wakuja kufanya kazi. Hakuna vya mshahara, hakuna vya nini, lazima waende pale wafanye kazi bure. Ni kama kutumikia wale wakoloni pale, ni kama kutumikia wale wakoloni. Na ndio sababu katika vita vya Majimaji hii kazi ya manamba ilileta shida pale nani pale sehemu ya nani ya pwani pale walikataa, wakasema sasa hatuwezi kufanya manamba.
Yaani kulazimishwa kufanya kazi, tena kazi ya suruba, na ukifanya kidogo na kiboko juu kamsa 20.
Kamsa 20 ukamwonyeshe mkeo.
Ndio ikaleta vita vya Majimaji.
Aya, nikisoma swali lingine la msikilizaji hapa, aliandika: Baba Askofu, makamu askofu anaweza kutoa sakramenti ya kipaimara? Je, anaweza kutoa sakramenti ya kipaimara? Anaitwa Modesti Simon wa parokia ya Madunga, jimbo Katoliki Mbulu.
Kweli makamu tuseme hivi, kila padre anaweza akatoa sakramenti ya kipaimara kwa ruksa ya askofu. Mtoaji wa sakramenti ya kipaimara wa kawaida ni askofu, lakini uwezo wa kutoa sakramenti ile sio lazima uwe askofu, na padri wa kawaida, ila anahitaji ruhusa ya askofu. Ndio sababu katika majimbo mengi, kwa sababu askofu hapati muda wa kuenda kila mahali, hivyo wanagawana pamoja na makamu wake, wanagawana pamoja na makamu wake. Na unakuta mapadri wengine, kama mtu kwa mfano anakuja kufunga ndoa, ni mtu mkubwa, hajapata kipaimara, anapata ruhusa ya kuweza kumpa kipaimara ili aweze kufunga ndoa, kwa sababu uwezo wa kisakramenti kila padri anaweza.
Asante sana. Nikisoma swali la kwake huyu ameanza kwa kuandika Kristu Baba Askofu, anataka kujua aliyekuwa askofu mkuu wa Tanzania wa Mushemba wa KKKT Mushemba na Kardinali Rugambwa wote wanatoka parokia moja ya Rutabo. Yeye anaitwa Johannes.
Ndio, wote wawili wanazaliwa Rutabo, wote wawili wanazaliwa Rutabo, parokia ya Rutabo. Hata nilipokwenda kwa mazishi nilisema hilo kwamba kwa kweli wanazaliwa sehemu moja pale. Rutabo imetoa maaskofu wengi sana, sio tu wa Kikatoliki lakini vile vile hata wa Kiluteri.
Aya, nikiusoma ujumbe kwake huyu msikilizaji alianza kwa kuandika tumaini letu, nami najibu Kristu. Anaitwa Casto bado kufa wa Mwanza. Swali langu nataka kufahamu kuwa askofu wa jimbo husika anaweza kumhamisha padre wa shirika kwenda parokia yoyote kufanya utume?
Kwa kawaida hapana. Anayehamisha mapadre wa shirika ni mkuu wa shirika, na kwa kawaida kama ni shirika hakai peke yake, wanakaa pamoja. Hivyo nakuta hawapewi kazi ya shirika, wanapewa maparokia. Kwa mfano hapa Bukoba unakuta Maruku wako mitume wa Yesu wanakaa pamoja, Kilimilile wako mitume wa Yesu, na ni mkuu wa shirika ndiye anayewahamisha. Kama askofu anapenda padre fulani ampe huduma fulani, anaomba kwa mkuu wa shirika afanye hiyo kazi.
Asante sana. Na nikisoma swali la kwake huyu msikilizaji aliandika Kristu tumaini letu, Nai Kaijage Alfred kutoka Kaboya Mayondwe anauliza hivi, makatekista wa kike kwa nini hawapewi kipaumbele makanisani?
Makatekista wa kike inategemea, lakini kuna wengine ambao ni mahiri sana na wanapata kipaumbele, ila bahati mbaya watu wamezoea kuona wanaume. Kwa mfano kuendesha ibada siku ya Jumapili, kwa kawaida unakuta ni wanaume makatekista kama wapo ndio wanaendesha kwa sababu ya mazoea, lakini sio kwa sababu ya sakramenti au kitu kingine. Wanaweza.
Asante sana. Nikisoma swali la kwake huyu msikilizaji ni Joseph J Kabuye, kwa sasa yupo safarini Bugango. Je, mkoa wa Kagera kuna majimbo mangapi na maaskofu wangapi?
Katika jimbo la Kagera kuna majimbo matatu: jimbo Katoliki la Bukoba, jimbo Katoliki la Rulenge Ngara ni jimbo moja hilo, na jimbo Katoliki la Kayanga. Na kila jimbo lina askofu jimbo, ila kuna askofu msaidizi mmoja hapa jimbo la Bukoba, hivyo maaskofu wote pamoja wako wanne.
Asante sana. Nikisoma swali lingine hapa, Joseph kutoka Kemondo, kama kanisa la kwanza ni Zanzibar, mbona Waislamu ni wengi? Swali lake Joseph kutoka Kemondo.
Zanzibar ilianza na Waislamu tayari katika karne ya 13. Katika karne ya 13 walianza kuingia tayari Waislamu. Hivyo walipokuja Wakatoliki wa kudumu ilikuwa baada ya miaka zaidi ya 600 Waislamu wameshakaa Zanzibar. Hivyo kwa kweli Zanzibar ndio ilikuwa ya Kiislamu, na ndiyo sababu Wamisionari walipofikia Zanzibar wakaona kwamba haiwezekani, ndipo wakatoka Zanzibar wakaja Bagamoyo na wakafanya makao makuu yao Bagamoyo, na Zanzibar ikawa mahali tu pa kupitapita tu, kwa sababu uinjilishaji ilikuwa haiwezekani. Na hadi mpaka leo Wakatoliki nadhani hawazidi hawafiki 15,000.
Haya, nikisoma swali la kwake msikilizaji alianza kwa kuandika tumsifu Yesu Kristu.
Milele amina.
Ningependa kumuuliza Mwashamba Baba Askofu, mafundisho yanasema kuwa Wanandoa hawatakiwi kutengana au kuachana kwa sababu yoyote ile, lakini katika Injili ya Mathayo 19 aya 9 maandiko yanasema, basi nawaambieni, yeyote atakayemwacha mke wake isipokuwa kwa sababu ya uzinzi, akaoa mke mwingine anazini. Je, kutokana na sehemu hii ya Injili, wanandoa wanaweza kuachana kwa sababu ya mmojawapo kujihusisha na uzinzi? Na kama sio hivyo, je, haya maandiko matakatifu yanamaanisha nini? Anaitwa Evelius Tryphon kutoka Ibwera, Bukoba, anatutakia utume mwema.
Maandishi matakatifu yeye yanamaanisha kwamba isipokuwa uzinzi, maanake ni kama kwa mfano uchumba sugu. Uchumba sugu sio ndoa, ni uzinzi. Na kama mtu amekutana, hata kama amekaa pamoja miaka moja, miaka miwili, sheria ya serikali itawatambua kama mume na mke, lakini kanisa haiwatambui. Na kama mkiachana, mtu anaweza akachukua mke mwingine au mume mwingine akaoa. Hivyo ukikaa na mtu na mkakaa hata miaka 10, lakini mnakaa hamjafunga ndoa, ninyi ni wazinzi. Hivyo ndoa yenu inaweza ikaachishwa wakati wowote, haitambuliki.
Haya, asante sana kwa majibu hayo. Karibu msikilizaji ambaye unajiunga nasi kwa wasaa huu. Kipindi hewani ni Historia ya Kanisa, maswali na majibu. Tunayapata majibu ya yale maswali ambayo uliyouliza katika mfululizo wa vipindi mbalimbali vya historia ya kanisa, na majibu haya tunayapata kutoka kwake Askofu Msaidizi wa Jimbo Katoliki la Bukoba, Askofu Method Kilaini. Unayo nafasi ya kutufuatilia kupitia YouTube, kupitia ukurasa wa Facebook kwa jina la Radio Mbiu na kuandika swali lako mahali hapo, pia katika ukurasa wa Radio Maria, Radio Maria Facebook. Karibu uandike swali lako. Nikisoma swali la kwake, anaitwa Doli Kagwisa kutoka Lukurungo, Nyarubanja mtaa, anasema naomba kujua Flela Olela alikuwa ni nani?
Alfreda Ulera, unajua tulipokuwa tunajifunza Kiswahili sisi watu wa zamani, vitabu vya kwanza vilikuwa vinatoka Zanzibar na Pwani katika mazingira ya Kiislamu na Kiarabu.
Ndio.
Na kwa namna hiyo unakuta stori nyingi sana au tuseme simulizi nyingi sana zilikuwa za Kiarabu.
Naam.
Hivyo tulikuwa na kitabu kimoja kilikuwa kinaitwa Alfreda Ulela au Siku 1001. Ni kitabu kilikuwa na historia nzuri sana za Sindibadi za nini, basi ilikuwa ni mahistoria tu ya Kiajemi au ya inaita Iran tu siku hizi.
Aha. Alfu ndio 1000, rela ulela ndio moja au?
Uajemi. Ni siku 1001 Alfreda Ulela. Hivyo hivyo.
Aya.
Tulisoma tukiwa wadogo
Aya, nikisoma swali la kwake msikilizaji alianza kwa kuandika mapendo daima, akasema mbona siye jimbo la Mgana hatumuonage askofu wetu? Yeye ni Sadot Samson kutoka Kayanga Kitobo, jimbo la Mugana.
Kwanza Mugana sio jimbo, Mugana ni parokia. Parokia kama niongea juu ya parokia ya Mugana, kwa sababu hakuna jimbo lolote Mugana katika Tanzania hii.
Naam.
Hivyo kama ni wa Kitobo, maana yake ni parokia ya Mugana.
Ndio.
Ingawa Kitobo iko Buyango.
Naam.
Kitobo iko Buyango. Maaskofu tunakuja huko mara nyingi sana. Kwanza katika kila hija maaskofu wapo, wengine wawili, wengine watatu. Nakuja huko mimi mara nyingi sana kutoa kipaimara na nazunguka mpaka kule Bugandika kabla jawa parokia na sehemu nyingine. Hivyo kwa kweli tunakuja sana. Labda wewe ndiye haonekani sana kanisani labda.
Labda hajawahi kushiriki hija.
Hajawahi kushiriki hija. Hivyo Jumapili ya mwisho ya Oktoba usikose.
Haya. Nikisoma swali la kwake msikilizaji anaitwa Anastasia Eustade wa Mgaba Bugara. Anapenda kujua utume ni usomi au kutoka moyoni?
Utume ni yote mawili.
Naam.
Utume ni kutoka moyoni. Maanake kila mmoja, kila mbatizwa ana utume. Kila mbatizwa ana utume. Na hiyo inatoka moyoni, unautoa kutoka moyoni. Lakini utume rasmi, kwa mfano kuwa padre lazima usomee. Kuwa mtawa lazima usomee. Kuwa katekista lazima usomee. Hiyo ndiyo rasmi. Kama sio rasmi, hiyo kila mmoja we unafanya kazi. Kwanza hata unaposali ni utume.
Naam.
Hata unaposali ni utume.
Asante sana. Swali la kwake huyu msikilizaji ameandika Kristu tumaini letu, anaitwa Alex Mutalemwa kutoka Itawa. Je, kuna vituo vingapi vya mafunzo ya masista jimbo la Bukoba?
Katika jimbo la Bukoba tuna sehemu za mafunzo kama nadhani kama tatu hivi ninazozijua. Kuna novisiati kule Nyaigando, ambapo wanajifunzia masista wa Mtakatifu Teresa wa Mtoto Yesu, na wale wa Nyaigando mara wanaanzia, wengine wanaanzia kule Mwemage, lakini ni mafunzo yale yale. Mwemage, Nyaigando ni kama kituo kimoja, wanajifunza pamoja. Hao ni masista wa Mtakatifu Teresa wa Mtoto Yesu. Kuna masista wa Bikira Maria Mama Msaada wa Daima, hao wako Maruku, lakini wanaanzia Kagondo kama postulanti aspiranti kule, alafu wanakuja Kagondo kama Maruku kama marovisi, alafu wanakuwa masista. Alafu Itawa kuna Waklara. Waklara nao wanakuwa vile vile na wanaotaka kuwa Waklara wanajifundia pale pale Itawa ili waweze kuwa Waklara. Alafu na mashirika mengine kama Shauri Jema ile la Kijwile linawapokea watu vijana, lakini halifanyi mpaka unovisi, hapana, ni wale wa mwanzoni mwanzoni tu, ya mwanzo mwanzoni tu. Na mashirika mengine tofauti unaweza ukayaendea wakakusaidia. Lakini hivyo ndivyo visema vinne hivyo, vitatu hivyo ndivyo vituo rasmi.
Shukrani sana. Nikilisoma swali lingine, huyu ameandika padre wa kwanza kuinjilisha katika parokia ya Mwemage Ibwera alikuwa anaitwa nani? Anaitwa Peradius Petro, anatokea Ibwera Kibona.
Padre wa kwanza kuinjilisha sehemu ya Mwemage alikuwa anatokea Kagondo, alikuwa anaitwa Padre Verfurt, tunamuita mtume wa Kianja. Mtume wa Kianja ndiye alikuwa paroko kwa muda mrefu wa pale Kagondo, na Mwemage iliinjilishwa kutoka Kagondo.
Na wewe ilikuwa ni parokia ambayo pia ulishahudumu
Ndio nilianzia pale, ndio parokia yangu ya kwanza Mwemage, Rutete kikiwa Kigango, ila nilikuwa nakwenda mara nyingi Rutete.
Rutete. Aha. Hongera sana.
Asante.
Nikisoma swali lingine hapa la msikilizaji ameandika Kristo tumaini letu, anaitwa Philbert Tumsime, anataka kuuliza hivi parokia ya Kashozi ilianzishwa lini na mwaka gani na wakina nani ambao waliianzisha?
Parokia ya Kashozi kama tulivyosema ndio parokia ya kwanza katika mkoa wa Kagera na ilianzishwa mwaka 1892. Misa ya kwanza ilisomwa katika vijilia ya Christmas tarehe 24 Disemba mwaka 1892 na mwanzilishi wake ni Askofu Joseph Hilt, Joseph Hilt au John Joseph Hilt kwa kirefu, na ndiye alikuwa askofu wa kwanza wa kanda hii.
Shukrani sana baba, naomba kujua maana ya monsinyori na kazi zake.
Monsinyori ni padre ambaye amefanya kazi iliyotukuka, hivyo wanampa hadhi ya umonsinyori. Sio kwamba anafanya kazi moja yote zaidi ya padre mwingine, hapana. Anafanya, atakuwa paroko, atakuwa chochote kile, lakini ni hadhi wanayompa kama shukrani kuona kwamba kwa kweli amefanya kazi nzuri iliyotukuka. Kwa mfano hapa Bukoba tuna wamisionari kama watatu hivi.
Haya, nikisoma swali la kwake huyo ameandika Baba Askofu, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Ameandika nina maswali yafuatayo. Kwanza, kwa nini jimbo la Morogoro lina padre msimamizi wa kitume wakati kuna askofu pale? Pili, je, askofu akistaafu anaendelea kuhudhuria vikao vya TEC? Tatu, Sister Angela Rwezaula anayefanya utume Radio Vatican anatokea jimbo gani? Na mwisho, unamzungumziaje Father Titus Amigu na uchambuzi wake wa Biblia? Anaitwa Mwalimu Paul, anatokea Mwanza.
Kwanza nianze moja moja.
Na
Kule Morogoro kuna padre msimamizi kwa sababu baba Askofu Mkude aliugua, mnakumbuka alikuwa amekwenda mpaka India, hata wengine wakazusha kwamba amefariki, ambao ulikuwa ni uongo.
ndio.
Hivyo kwa ajili ya kumsaidia yeye anabaki ni askofu kwa sababu hajafikia mwaka wa kustaafu, lakini wanatia padre mwingine ambaye anamsaidia katika kuendesha jimbo. Ndio amemweka yule padre kuweza kuwa padre msimamizi wa jimbo, lakini sede plena, maanake askofu bado yupo, askofu bado yupo, ila anayefanya kazi hasa kubwa ni yule msimamizi. Lakini na askofu anapostaafu anaendelea kuhudhuria vikao vya baraza la maaskofu, anaendelea kuhudhuria, ila hawezi kuchaguliwa kuwa kwa mfano rais wa baraza, lakini anaendelea kuhudhuria. Na tatu, Angela Rwezaula nashukuru sana nilimpata, ni mama ambaye amejitoa kwa Mungu, ni mama ambaye amejitoa kwa Mungu na anaendesha vipindi pale Vatican Radio, anaendesha vipindi pale Vatican Radio, na niliweza kuongea naye, yani kuwasiliana naye, na anatoka hapa jimbo la Bukoba, na anatoka hapa jimbo la Bukoba, lakini anakaa Roma Vatican.
Aha.
Haya, niki bado naam,
Na Father Amigu ni mtaalamu wa Biblia, ni mtaalamu wa Biblia na amefundisha Biblia muda mrefu, hasa kule Peramiho, katika seminari ya Peramiho. Hivyo anajua sana Biblia, na sio tu kwamba anajua sana Biblia, lakini vile vile ni mhubiri mzuri. Ni mhubiri mzuri na anafanya machambuzi mazuri sana ya Biblia, machambuzi mazuri sana ya kitaalamu. Kwa Biblia kitaalamu ananizidi, lazima nikubali kabisa. Kwa Biblia amejifunzia. Mimi ukiniambia historia nitasema chafi kabisa. Yeye kama anavyopiga historia inapiga Biblia.
mtaalamu wa maandiko matakatifu. Haya, nikisoma swali la kwake Listides Rweyemamu wa parokia ya Mubunda, ni jimbo gani linaongoza kuwa na mapadri wengi Tanzania? Pia naomba kujua historia ya askofu wa jimbo la Bukoba Desiderius Rwoma, anaitwa Almachius kutoka parokia ya Isingiro.
Na jimbo linaloongoza kuwa na mapadri wengi ni jimbo la Moshi. Sio tu mapadri wa jimbo, lakini vile mapadri wa shirika. Tena hilo ndio linaongoza kabisa. Hakuna lingine linalokaribia kwa mapadri wa shirika. Labda kidina karibu hata 300 walio katika sehemu mbalimbali, katika majimbo mbalimbali na katika sehemu mbalimbali. Baba Askofu Rwoma alizaliwa katika parokia ya Rutabo, kijiji cha Ilogero mwaka 1947 na amesoma kama mimi kuanzia Bunena, Rutabo, Rubya, akaenda Ntungamo, akaenda Kipalapala na akawa padre mwaka 1974, na baadaye akafanya kazi, hasa anajulikana sana, alikuwa rekta kwa muda mrefu wa seminari ya Rubya. Ameshakuwa hata na mlezi wa masista wa manovisi kule Nyaigando. Alafu baadaye akateuliwa mwaka 99 kuwa askofu wa Singida, na mwaka 1913 ndiye akateuliwa kuja hapa Bukoba. Kwa kifupi.
Aha. Lakini kwa historia nzima ya Askofu Desiderius Rwoma anaweza pia akatembelea katika YouTube channel kwa jina la Radio Mbiu. Tulifanya mahojiano yake naye na kuweka historia nzima tangu mtoto mpaka uaskofu mpaka utume ambao anaofanya sasa.
Na ameielezea kwa kinaganaga na vizuri sana.
Ndiyo. Nikisoma swali la kwake huyu msikilizaji alianza kwa kuandika Kristu tumaini letu, anaitwa Afro DJ Nico Kagarama Center. Baba, ni kwa nini Wakatoliki tunaabudu sanamu?
Ni kifupi sana, Wakatoliki hatuabudu sanamu hata mara moja. Hata mara moja. Kwetu sanamu ni kielelezo tu. Ni kielelezo tu. Mimi nakuuliza swali moja, kama wewe ni kijana mbichi na una mchumba wako, ukachukua picha yake ukaibusu, unabusu karatasi? Haubusu karatasi. Ila unabusu kumbukumbu ya yule ambaye picha inaonyeshwa kwenye karatasi hiyo. Ndio hiyo tunayofanya sisi. Hatuabudu sanamu hata siku moja. Ndio sababu sanamu ikivunjika tunafanya tunatupa, tunatia sanamu nyingine. Kwa sababu ile sanamu haina lolote, ni kile tu inachokiwakilisha.
Haya, kwa mfano huo nadhani atakuwa amekuelewa vyema kabisa.
Nadhani kwa kifupi, naweza kufanya kwa kirefu sana, lakini kwa kifupi najua maswali ni mengi, hivyo walau nadhani amefuata.
Haya, nikisoma swali la kwake Imelius Magembe wa Buchulago Kibale, ili uhesabike kuwa ni Mkristo unatakiwa utimize nini na nini?
Ili uhesabiwe kuwa Mkristo, jambo la kwanza kabisa ubatizwe. Kubatizwa ndio kiingilio, ndio kiingilio cha kuwa Mkristo. Sasa kuendelea kuwa Mkristo mzuri hapo baada ya kubatizwa ndio unaanza kukua sasa. Sakramenti nyingine unapata komunio, kipaimara na maisha yako yanakuwa mazuri. Lakini kiingilio ni ubatizo.
Nikiendelea na swali la kwake huyu ameandika Mapendo Daima, anaitwa Imelius Magembe, ni yule yule wa Buchulago Kibale. Parokia ya Kishogo ilianzishwa mwaka gani?
Parokia ya Kishogo ilianzishwa mwaka 1934 na Padre Oscar Kiakraba, mmojawapo mapadre wa kwanza kabisa sio tu wa Bukoba lakini wa Tanzania nzima. Na amekaa pale miaka mingi mpaka alipofariki alizikwa pale. Juzi juzi tu ndio tumempeleka masalia yake, tumeyapeleka makaburini Rubya katika makaburi ya mapadre, lakini alizikwa pale Kishogo kwa sababu ndiye alikuwa kwa kweli mtume wa Kishogo.
Swali la kwake Vodis Siliakus wa Bugandika, namshukuru sana Baba Askofu kwa ufafanuzi wake. Tupo pamoja Radio Mbiu. Asante sana kwa kutufuatilia pia. Kristu tumaini letu. Baba Askofu, mbona zamani padre walikuwa wanatembea wamevaa mavazi ya kipadre, kwa sasa waliacha?
Hawakuacha, walikuwa wanatembea wamevaa makanzu.
Nakumbuka wale waliotutangulia hata wakiwa seminari bado, hata kucheza mpira asingetoa kanzu. Alikuwa anacheza mpira amefunga kanzu na kamba na anakimbia na mpira. Lakini baada ya mtaguso mkuu wa pili wakasema mapadri wawe karibu na watu. Ndio hapo wakaanza kutoa makanzu na kuvaa kawaida. Lakini tunawashauri aende na kitambulisho kinachomuonyesha kwamba ni padre, au kola, au walau kuna kasehemu kamoja walikuwa wamekatengeneza kamedali kanakoonyesha kwamba huyu ni padre. Huyu ni padre. Yaani asijifiche upadre wake.
Asante sana. Naomba baba niulize hivi, Norman Waga mnayofanya au mafundisho yenu ni ya ukweli? Mfano kwa Papa Francis, hajatuambia anaitwa nani, lakini huyo
Tunayofundisha ni ukweli, kwa sababu sio ya kwetu, ni ya Mungu. Kama anavyotuambia, alionipa Baba ndiyo nimewapa ninyi, na ninyi ndiyo mfundishe, na sisi ndiyo tunafanya. Tuliyapata zaidi ya miaka 2000 iliyopita, tunaendelea kufundisha hayo hayo. Ni kanisa lile moja takatifu Katoliki na la mitume.
Tume. Swali la kwake huyo msikilizaji ameandika, ameanza Shalom, yupo Bukoba, anaitwa Ani. Hivi kuna tofauti gani kati ya kanisa na dhehebu?
Kanisa inategemea na kanisa unaweza kumaanisha jengo, kanisa unaweza kumaanisha kanisa fulani ambalo liko pamoja. Kwa mfano unasema kanisa Katoliki, ambayo unaweza kuita hata dhehebu. Dhehebu ni kipande kilichojikata. Kwa kawaida dhehebu ni kipande kilichojikata kutoka kwenye kanisa moja, lakini kanisa moja kuu tunaita kanisa.
Haya, swali la kwake huyu msikilizaji ameandika Onesmo Magezi wa Kitwe Itawa. Swali anauliza uelewa nalo. Swali ni swali la uelewa nalo ni kutaka kujua. Wapo mapadri wa aina mbili wa majimbo na mashirika. Sifa za padri wa jimbo ni pamoja na kuwa katika shule za seminari ndogo, mfano Rutabo, kisha Rubya na kadhalika. Lakini wapo waliopita shule za serikali kama vile Ihungo. Inakuwaje?
Nani kinachomfanya padri wa jimbo na padri wa shirika, haijalishi umesomea wapi. Unaweza kuwa umepitia sekondari za serikali, unaweza kuwa umepitia sekondari za binafsi, unaweza kuwa umepitia seminari. Ingawa kawaida wengi wanapitia seminari, na tunaomba wengi wapitie seminari ili waelewe wanakwenda wapi. Lakini sasa unapoanza kujifunza mambo ya teolojia na filosofia, wengine wanakwenda kwenye seminari za shirika na seminari za majimbo. Lakini muhimu ni kwamba anapokuja kupata ushemasi ndipo pale anachagua. Kama alikwenda na jimbo, anasema mimi nakuwa mpadre wa jimbo, au kama ni shirika nakuwa padre wa shirika. Unapopata ushemasi hapo hakuna kutoka tena, au ni wa jimbo au ni wa shirika. Kama ni wa shirika unaingia shirika fulani, na sio shirika lolote lile, au wewe ni mtume wa Yesu, au wewe ni mkapuchini, au wewe ni mjezuiti, ni shirika fulani unalokwenda nalo, au ni jimbo. Na kama ni jimbo, sio majimbo yote, ni jimbo fulani. Au wewe ni wa Bukoba, sio wa Kayanga. Hawezi kuwa majimbo mawili, ni jimbo moja. Hivyo ni kuchagua. Lakini uliposoma kule chini hakufanyi tofauti yoyote ile. Unaweza kuwa umesomea shirikani mpaka hata ukamaliza na teolojia, alafu ukaamua kurudi jimboni, unakuja. Au umesomea jimboni mpaka karibu upate ushemasi, unasema mimi nakwenda kwenda shirika fulani, unaomba, unapokelewa, unakwenda shirikani.
Asante sana. Mi naomba baba kwa tumpatie msikilizaji nafasi ya kupiga simu na kuuliza swali lake mara baada ya kusoma ujumbe huu ambao ameuandika msikilizaji ambao ulikuwa katika swali. Msikilizaji, karibu kupitia 0765871035 na 0282982108 ulize swali lako. Nikisoma swali la kwake huyu aliandika tumsifu Yesu Kristu milele amina. Anaitwa Dominata Clemens Kamachumu Kafunjo. Nimesikia baba askofu anaongelea juu ya masista mapadre. Masista mapadre, je, mpaka sasa hao masista mapadre wapo au walikuwa wa enzi zile? Nadhani hili lilikuwa ni swali la yule paroka uliyemsimulia.
Sawa, nimeelewa. Sawa sawa.
Naam, karibu.
Nadhani hakuna masista mapadre, hawapo. Ila kuna masista wanaosaidia kufanya kazi na mapadre. Sasa nilivyosema pale, padre hakuwepo. Hawakuwepo mapadre. Hivyo sista akaanza kufanya kazi za kama za mapadre, lakini alikuwa anafanya kweli kazi za katekista. Maanake anaendesha ibada bila kasisi. Yeye hawezi kuadhimisha misa, hawezi kuungamisha. Hivyo yeye alikuwa anafanya kazi kama katekista, Lakini katekista sister ambaye ana hadhi kubwa zaidi kidogo, ila kazi za kutawala hizi alikuwa anafanya kama padre. Kazi za kutawala alikuwa anafanya kama padre, maanake kuandikisha ndoa, kufanya suluhu, kuendesha vikao vya halmashauri za walei na vingine vyote anafanya kama padre. Lakini mambo yale ya ibada na sakramenti yale hawezi.
Shukrani sana. Kupitia ukurasa wa Facebook naona kuna mmoja aliuliza, ni Louis Kilian, anaomba kujua Kardinali Mwadhama Polycarp Pengo bado anashikilia wadhifa wa ukardinali. Ni Louis Kilian Sungu kutoka Arusha.
Uwadhima wa ukardinali unaushikilia mpaka kufa. Ni kama askofu, unabaki askofu mpaka kufa. Tofauti ni kwamba ukifika miaka 75 unaacha jimbo. Kama ulikuwa askofu wa jimbo, unaacha jimbo. Kama wanaweza kukuacha ukaendelea kidogo, kama Rugambwa alifika mpaka miaka 80, lakini kwa kawaida ukifika 75 unaandika barua ya kujiudhuru kama kiongozi wa jimbo, lakini unabaki ni kardinali na unaweza kupiga kura ya kumchagua papa mwingine. Ukifika miaka 80 hapo na uchaguzi hauwezi. Hapo hauwezi kumchagua, hauwezi kupiga hata kura ya kumchagua papa mwingine, lakini unabaki ni kardinali kwa cheo.
Asante sana. Huyu mwingine ameandika Robert Boniface Silayo wa Ilala, Dar es Salaam. Je, jimbo Katoliki la Moshi ni shirika gani lilieneza Injili?
Niko nasema kweli, bahati mbaya kwamba mkupata, nilitoa vipindi 6 juu ya jimbo la Moshi. Ni shirika la Roho Mtakatifu. Ni shirika la Roho Mtakatifu ambazo sasa lina Waafrika wengi sasa. Walikuwa ni wazungu wakati ule, wengi walikuwa wanatoka Alsace kule Ufaransa, lakini sasa wengi ni Waafrika sasa, na makao yao makuu yako Arusha leo. Makao makuu ya hapa Tanzania yako Arusha. Na tuna hata na maaskofu wa shirika la Roho Mtakatifu wale wale, kama Askofu Shao wa Zanzibar, kama askofu wa Same, wote hao ni shirika la Roho Mtakatifu ambao sasa ni maaskofu wa Afrika, wanaendesha jimbo kama maaskofu wengine, sio kama shirika, kama maaskofu wengine. Ndio walioanzisha, na nilivyosema mwaka 1890 tarehe 15 Agosti.
Asante sana baba. Sasa tumpatie nafasi msikilizaji kuuliza swali lake kwenye laini ya simu. Hello? Hello? Haya, nakuomba msikilizaji, unapopiga simu punguza sauti ya redio yako, usijisikilize kabisa. Sikiliza ile simu ambayo umeipiga. 0765871035 na nambari 0282982108 kwenye laini ya simu. Hello?
Halo, Kristo.
Tumaini letu, habari ya kwako
Salama kabisa, habari za hapo studio?
ni njema. Tuambie unaitwa nani? Karibu kwa swali, ushauri au maoni.
Asante. Unaongea na fundi Santu kutokea Mshemba hapa Businge.
Karibu sana.
Asante. Kikweli mimi naomba kufahamu make haya majina kidogo yananipaga tabu kufahamu, ni kwamba nipende kufahamu kwamba huwa kuna tofauti gani kati ya parish na sub parish na parokia pia.
Aha,
Hivyo tu, asante.
asante sana. 0282982108 kwenye laini ya simu. Hello, pole sana kwenye laini. Hello,
Hello.
tumsifu Yesu Kristu.
Hello.
Naam, tumsifu Yesu Kristu.
Hello.
Na kupata vyema, karibu.
Hello.
Asante kwa kushiriki kwenye line. Hello,
Halo, habari ya usiku.
salama, habari ya kwako?
Salama tu, habari ya studio.
Ni njema kabisa. Tuambie unaitwa nani, kutoka wapi?
Naitwa Godfrey, niko Mtwara. Mimi napongeza tu, kipindi ni kizuri, lakini pia nitoe rai kwa Wakristo wote Tanzania, lakini pia na pande zote za dunia, tutaarifiane. Siku hizi dunia ishakuwa kama kijiji, ili basi tuwe tunasikiliza kipindi hiki, lakini pia tujue historia ya kanisa letu. Hicho ni kitu kizuri, kwa sababu mwisho wa siku utakutana na mtu anakuuliza hivi historia ya kanisa Katoliki ni ipi? Utashindwa kuelewa. Kwa hivyo mimi nitoe tu ushauri, tuendelee kuhamasishana, tuambiane kwamba sasa historia ya kanisa inapatikana kupitia Radio Mbiu pamoja na Radio Maria Tanzania, ili sote tuweze kuwa walimu katika historia ya kanisa letu, lakini pia Tuwarithishe watoto wetu. Mko kwenye kipindi kile cha jioni, mmekaa na familia, mtoto atakuuliza hivi, historia ya kanisa Katoliki ambalo nimebatizwa ni ipi? Wewe baba, wewe mama, unaweza ukashindwa kumjibu mtoto. Kwa hivyo hapa ndiyo shule. Hongera kwake Askofu Methodius Kilaini. Asante,
Asante sana Godfrey, nikutakia usikilizaji mwema.
Asante sana.
asante.
Shukrani. Kwenye laini ya simu, hello.
Halo.
Naam, habari ya kwako?
Nzuri, tumsifu Yesu Kristo.
Milele Amina, tuambie unaitwa nani, kutoka wapi? Karibu.
Mimi kwa majina naitwa Jovita John, natokea pande za Shinyanga hapa.
Karibu sana Jovita kutoka Shinyanga.
Lakini mzaliwa wa Bukoba pale Muleba. Sasa naomba niulize swali langu Baba Askofu Methodius Kilaini kwamba kwa mfano mtu anakuwa kwenye ndoa, si ndio hivyo?
Naam. Karibu. Ndio.
Kwa mfano inatokea anafariki bila kufunga ndoa. Je, kwa nini kwa nini azikwi na padri tu, anazikwa tu yani bila kuombewa?
Asante sana kwa swali lako, utapata majibu.
Haya, asante.
Shukrani sana. Karibu 0282982108 kwenye laini ya simu. Hello. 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 Haya, karibu Baba Askofu kwa majibu hayo, kisha tutampatia msikilizaji tena nafasi ya kuendelea kuuliza swali lake. Karibu baba.
Asante sana. Kuna mmoja ameniuliza juu ya parish, sub parish na parokia.
Naam.
Parish ni parish au ni parokia. Parish ni neno la Kiingereza ambalo tunalitumia kwa Kiingereza, Bukoba parish, nini parish. Parokia ni neno la Kiitaliano. Sasa katika kuongea Kiswahili tulishika neno la Kiitaliano tukakifanya la Kiswahili. Ndio sababu parish katika Kiingereza tunaita parokia katika Kiswahili, ambalo ni neno la Kiitaliano. Sub parish ni kigango. Yaani parish alafu unakuwa na vigango mbalimbali, hizo ni sub parishes. Yaani kama parokia ndogo au nusu parokia, hizo ni vigango. Hivyo sub parish zote maanake vigango. Nadhani hapo tumeelewana.
Ndiyo.
Namshukuru yule wa Mtwara na uendelee kusikiliza kwa sababu tunakuja huko Mtwara tukitoka Dar es Salaam na tukamaliza sehemu za hapa za Dar es Salaam, ingawa tulishagusia gusia kidogo tulipokuwa pale Dar es Salaam, lakini tutakuja huko Mtwara, na tutaiona kwa kinagaubaga kuanzia ilipokuwa sehemu ya Lindi mpaka inapokuja kuwa jimbo la Mtwara, mpaka inapokuja kuwa jimbo la Mtwara. Hiyo nashukuru sana. Wewe sikiliza upate yote, tukishatoka Songea tunakuja huko kwenu Mtwara. Na kama mtu hauna ndoa na hauna na unaishi na mke au unaishi na uchumba sugu, na wamekuambia wewe funga ndoa, unakataa unakataa na hauna sababu yoyote, wanasema huyu mambo ya Mungu hayapendi. Sasa hauwezi kumlazimisha mtu baada ya kufa kama hakutaka kuyaishi akiwa hakutaka kuyaishi alipokuwa bado hai. Hiyo ndio sababu kwa kweli, sio hiyo tu, lakini vitu kama hivyo vyote, mtu ambaye anakataa anapokuwa hai ni vigumu sana kuja kumlazimisha akiwa amekufa. Itakuwa ni kufanya tu usanii, itakuwa ni kufanya tu usanii.
Asante sana. Nikiendelea kusoma swali ambalo lipo kupitia ukurasa wa Facebook kwa jina la Radio Mbiu na usoma ujumbe wa kwake huyu wa kuitwa Godi Bashanzi. Anasema Baba Askofu kwa sasa yupo Bukoba Hamugembe, anatokea parokia ya Itawa. Anapenda kujua parokia ilianzishwa mwaka gani. Na nikisoma swali lingine la parokia ya Itawa.
Parokia gani? Parokia Itawa.
Ndiyo. Nikisoma swali lingine, Amani Mashulano anaitwa Peter wa Tabora anauliza, je, ni kweli eti kuwa askofu wa Dar es Salaam sio tiketi ya kuwa kardinali na kwamba kardinali si lazima awe askofu, anaweza kuwa hata shemasi? Nikiendelea kusoma ujumbe mwingine kupitia ukurasa wa Facebook, ameandika tumsifu Yesu Kristu milele amina. Ameandika Baba Askofu, Padre Mjigwa wa Vatican ni wa jimbo gani? Haya, swali G Mahonge, most relevant Kilaini, ongera kwa kipindi kizuri cha historia. Pia ni muda mwafaka waamini tuanze kufuatilia kipindi hiki. Nadhani ndio yule ambaye alipiga simu mahali hapa na kupongeza. Karibu sasa baba kwa majibu kama unayo kwa sasa, kisha tutaendelea.
Parokia Itawa ilianzishwa nadhani mwaka 56, lakini sina uhakika, nitakuja kucheki. Na ilianzishwa na Padre Wellen. Dar es Salaam sio tiketi ya kuwa kardinali. Yaani tuseme kwa Tanzania kuwa kardinali hakuna, ni mapenzi ya Baba Mtakatifu tu. Ni kwamba wamefuatana wawili, lakini ni mapenzi ya Baba Mtakatifu tu kwamba anaweza kuwa kardinali, anaweza kuwa wawili, au kwa mfano mara ile mmoja walianza kafariki kwanza kabla hajampa mwingine, hawakutaka wawe na makardinali wawili. Hivyo kwa kweli hatuna tiketi sisi ya kusema kwamba lazima utakuwa nini, utakuwa kardinali. Hata na Lauriani Rugambwa alipokuwa kardinali hakuwa hata askofu mkuu, alikuwa askofu tu hapa Bukoba, alikuwa askofu hata Bukoba. Na umeniuliza swali moja ambalo ni ningehitaji ufafanuzi mkubwa sana kwamba kardinali lazima awe askofu. Katika historia, katika karne ya 17 na 16 17 walichagua makardinali ambao hawakuwa hata mapadre, lakini walikuwa watu mashuhuri ambao walikuwa wanasaidia sana kanisa, Hivyo kindani kule kardinali hakupashwa lazima awe padre, kwa sababu kardinali kazi yake yenyewe ni kubwa ilikuwa ni kumchagua Baba Mtakatifu na kusaidia katika uongozi. Lakini tangu Papa Yohana wa 23 alisema makardinali wote wawe maaskofu wakuu. Lakini sasa hivi kuna wengine wanakuwa makardinali kwa sababu wameshapita miaka 80, wanasema hakuna sababu ya kuwa askofu sasa hivi. Hivyo wanabaki wakiwa mapadre lakini wakiwa makardinali. Hivyo ndio nadhani nimejibu swali lako. Kwa sasa hivi kwa kawaida makardinali wote ni maaskofu wakuu. Kwa kawaida makardinali wote ni maaskofu wakuu. Lakini inawezekana hata ukawa na padre ambaye ni kardinali. Lakini kwa kawaida hao wanakuwa wameshazidi miaka 80.
Asante sana. Ni ndio.
Na Padre Mjigwa ni padre wa Musoma, nakumbuka nikaa naye Dar es Salaam, tulifanya kazi pale Radio Tumaini. Ni padre wa Musoma ambaye ni mtangazaji mzuri sana pale Radio Vatican. Pale Radio Vatican tunamshukuru sana.
Haya, asante sana. Ana lugha fulani hivi za vijana vijana zile.
Ni mtangazaji kijana kijana, lakini ila kaumri kanakwenda, kwa sababu nilikuwa naye miaka imeshazidi miaka 10 na kitu.
Ndio. Nikisoma jumbe mbili za mwisho kupitia ukurasa wa Facebook, Belina Henrico ameandika tumsifu Yesu Kristu. Kuna tofauti gani kati ya Vika General, katibu wa jimbo na makamu wa askofu? Pia swali lingine moja la mwisho, huyu anaitwa Pare Pierre Koro Sakara. Baba Askofu, je, balozi wa baba nchini anawakilisha kanisa tu au hata serikali? Karibu baba kwa majibu hayo.
VG katibu wa askofu, katibu wa jimbo, makamu wa askofu. VG ni makamu wa askofu, ndio manake.
Naam, ndio.
Vicar General ni neno la Kiingereza ambalo linamaanisha makamu wa askofu. Hivyo makamu wa askofu na Vicar General ni mtu yule yule, ni mtu yule yule. Katibu wa askofu au katibu wa jimbo, huyo ni mtu anayekaa karibu na askofu kuandika mambo yake na kufanya appointments na kuandika minutes katika vikao na kuandika labda barua za maaskofu anazotaka kuandika na vitu kama hivyo. Ni katibu. Ni katibu wake ambaye anamsaidia katika mambo mengi anayokuwa anayafanya. Balozi wa Baba Mtakatifu. Balozi wa Baba Mtakatifu anakuwa na kazi mbili na inategemea ni nchi gani. Katika nchi nyingine wanamuita mjumbe wa Baba Mtakatifu, Papal Delegate, mjumbe wa Baba Mtakatifu. Na wanapomwita mjumbe wa Baba Mtakatifu, maana yake yeye ni balozi kwa kanisa, lakini sio kwa nchi. Maana yake hana hadhi ya ubalozi wa nchi, anakuwa balozi wa kidini. Wanamuita mjumbe wa Baba Mtakatifu katika nchi ambazo hazina uhusiano wa kibalozi na Vatican. Lakini tuelewe kwamba Vatican tokea mwaka 1929 ni nchi kamili inayojitegemea kama nchi nyingine yoyote ile, kama Tanzania, kama Marekani, kama Ufaransa, kama Afrika ya Kusini. Hivyo inakuwa na mabalozi katika nchi mbalimbali, hata na Iran inayo balozi wake pale Iran. Ingawa Wakatoliki ni wachache mno, lakini ina balozi wake kule Iran. Hivyo ina balozi. Kwa mfano hapa Tanzania, balozi wa hapa Tanzania ni balozi wa Vatican hapa Tanzania. Ana hadhi zote za kibarozi, ambassador. Ana hadhi zote za kibarozi kama mabalozi wengine wote wale. Lakini wakati ule ule ana vile vile mjumbe wa Baba Mtakatifu kwa kanisa la Tanzania.
Asante sana Baba Askofu, naomba nipokee simu moja tutamatishe kwa maswali kwenye laini ya simu. Halo,
Hello?
tumsifu Yesu Kristu.
Hello?
Tumsifu Yesu Kristu.
Milele amina kaka Tibanga, habari za Bukoba?
Ni njema kabisa, karibu sana. Tuambie unaitwa nani, swali, ushauri au maoni.
Mimi naitwa Paul Mwagala Thomas, natoka hapa Sauti Mwanza.
Karibu. Karibu sana Po kutoka Mwanza.
Asante sana. Kwanza nianze kumpongeza Baba Askofu kwa ufafanuzi wake mzuri. Kwa kweli ametusaidia mambo mengi.
Naam. Ndio.
Mimi na maswali mawili tu ya haraka haraka kwa sababu muda nao umeenda.
Karibu.
Swali la kwanza, Baba Askofu, labda unaweza ukanisaidia, wataalamu wa maandiko matakatifu tunaweza tunao wangapi kwa Tanzania? Lakini pia wataalamu wa historia ya kanisa mko wangapi mpaka sasa hivi ukiachilia mbali wewe? Ni hayo tu.
Haya, asante sana, nikutakia usikilizaji mwema.
Hala.
Asante sana baba, karibu tutamatishe kwa majibu.
Asante sana. Maandiko matakatifu tunao, wamesoma juu ya Titus Amigu, na tuna na walimu wengi ambao wanafundisha. Tulikuwa na Christian Mhagama, bahati mbaya amefariki. Tulikuwa na alafu tuna walimu wengine wanaofundisha kama Natis Katambe, yuko hapo Kipalapala anafundisha Biblia.
Barabara. Naam.
Kuna kadhaa ambao kwa kweli wamejifunza maandiko matakatifu, ambao wengine wako hata humu humu kama Monsignor Gosbert Byamungu, naye amejifunza, ni daktari katika mafundisho teolojia ya Tirani. Hata na Askofu Alimaki Rweyongeza naye ni mtaalamu wa Biblia, amejifunza pale propaganda na pale katika chuo cha Biblia. Hivyo tunao kadhaa wa kadhaa ambao wako katika sehemu mbalimbali. Tofauti ni kwamba kuna wengine ambao wanakuwa mstari wa mbele kama Titus Amigo, yuko mstari wa mbele kufanya hiyo kazi, lakini kuna wengi sana ambao wamejifunza katika vyuo mbalimbali katika mambo ya hayo. Historia ya kanisa tuna wale tuliojifunzia pale Gregorian ambao tuna PhD tu, nadhani tuko wawili tu, mimi na Father Mwijage, Jovitus Mwijage ambaye sasa ni anasimamia PMS, yani utoto mtakatifu na uinjilishaji na mambo kama hayo. Na tulikuwa na wengine ile bahati mbaya wamefariki. Kuna wengine ambao wamefariki. Lakini tuna wanahistoria wengine wengi ambao wengine wamejifunza pale chuo kikuu cha Nairobi. Kuna wengine hata kama kwa mfano Father Saba ambaye alikuwa katibu mkuu wa baraza la maaskofu.
Raymond Saba.
Diamond Saba. Yeye hakuandika, hakunani hakujifunza sana historia ya kanisa, lakini anaijua sana na ameandika compendium moja. Sasa walao wametoa kitabu kimoja na angetoa chote ingekuwa vizuri sana. Ameandika sana juu ya historia. Hivyo tuna wataalamu wengi wengi, ila wengine ndio tunakuwa mstari wa mbele na sisi. Hivyo nakuta niko mstari wa mbele, wengine hawatokezi tokezi sana sana. Lakini tunao kadhaa, ila bahati mbaya walio specialize kabisa tu wachache katika historia ya kanisa.
Asante sana baba, mi nipende sana kukushukuru. Naona maswali ni mengi sana na meseji zinazidi kuingia, tukijumlisha maswali yanaweza yakafika zaidi ya 100. Pengine una lolote la kusema baba?
Hapana, sina lolote. Kipindi kinachokuja ni historia. Turudi kwenye Dar es Salaam tuimalize. Vinginevyo watu wa Dar es Salaam watakaa wanangoja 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 na haishi. Afadhali iishe twende na Mahenge na Ifakara. Kwa sababu unasikia yule wa Mtwara anataka kusikia Mtwara.
Ndio.
Sasa tukibaki kwenye maswali tutarudi tena mwezi wa 6.
Amina sana baba. Mi nipende sana kukushukuru baba kwa muda wako. Karibu sasa tutamatishe kwa sala.
Mungu Mwenyezi, tunakushukuru kwa yote ambayo umetupatia. Tunakushukuru kwa kutuelewesha na hasa kwa kuchangiana katika ujuzi huu. Tunaomba uwabariki wote wanaosikiliza ili waendelee nao wenyewe kutafuta kujua zaidi walitoka wapi na tunakwenda wapi. Tunaomba hayo yote kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina. Asante sana baba Askofu, ni kushukuru na nikutakie utume mwema.
Asante sana, na Mungu Mwenyezi awabariki Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na usiku mwema.
Amina sana. Ni kushukuru pia msikilizaji mpendwa wa Radio Mbiu Sauti ya Faraja pamoja na msikilizaji wa Radio Maria Tanzania Sauti ya Kikristo nyumbani mwako kwa kutufuatilia katika kipindi hiki cha historia ya kanisa. Maswali yako tumeyapokea, tutampatia Askofu Msaidizi Method Kilaini katika vipindi vijavyo itakavyompendeza Mungu kama alivyosema kwa mwezi wa 6 baada ya kutamatisha kwa majimbo yale mengine ambayo tutayaangazia. Asante sana kwa niaba yake Askofu Method Kilaini, mimi ni Patrick Pascal Tibanga, nikutakie usikilizaji mwema wa vipindi vinavyoendelea. Asante na kwa heri.